Bwana wetu Yesu Kristo alipoulizwa, Bwana, tufundishe kuswali, akafundisha kusali kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Akasema hivi, swalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Naomba niishie hapo. Kwa nini ndiyo sala pekee? Yaani Yesu Kristo maisha yake yote yote toka alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, his message, ujumbe wake haukuwa kuhusu yeye kwenda kusulubiwa. Ujumbe wake haukuwa yeye kufufuka. Ujumbe wake haukuwa damu yake kuwaokoa wanadamu. Hapana, that was not his message. We soma Luka 4 ule mstari wa 43. Anasema, sikuja isipokuwa kuhubiri ufalme wa Mungu. Na hata maombi yalikuwa ni kuhusu ufalme wa Mungu. Baada ya kufa na kufufuka, Bwana wetu Yesu Kristo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, mstari ule wa 3, yani aliwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, yani 40 days. Hakuzungumzia Calvary, hakuzungumzia yale mateso aliyoyapitia, hakuzungumzia kusalitiwa na Wayahudi, hakuzungumzia kwamba damu yangu imeukomboa ulimwengu. No, his message iliendelea kuwa ile ile, habari za ufalme wa Mungu. Why do we need the kingdom of God? Kwa nini tunatafuta ufalme wa Mungu? Unajua Adam alikuwa katika presence of God pale Eden, alikuwa katika uwepo wa Mungu, uwepo wa Baba. Yaani kupoteza ufalme wa Mungu ni sawasawa na familia, kama kijana na miaka zake 35, labda ana mke na watoto wadogo labda 4, ambao asilimia kubwa wote wanamtegemea yeye katika maisha. Amejenga nyumba na usafiri wake, watoto wanasoma, mke anamsaidia kwa namna moja au nyingine. Ghafla huyo baba huyo kaka anapata ajali au tatizo lolote, anakufa. Hebu think about your family inavyobaki. Huo mfano imetokea mingi sana. Jinsi wale watoto wanavyobaki na mama yao inawachukua muda mrefu sana kuja kucope, kuja kujua namna ya kuishi. Watalia sana. Hawatalia kwa sababu amekufa, watalia kwa sababu mlinzi amekufa, mleta furaha amekufa, mleta matumaini amekufa. Tulipopoteza uwepo wa Mungu katika Eden pale kwa makosa ya Adam, Mungu aliondoka, kwa maana baba aliondoka. Tulibaki kama familia iliyofiwa na baba ambaye anasponsor kila kitu katika familia. Ndio dunia ambayo tunaishi sasa. Mwanadamu hana uwezo wa kujitunza. Mwanadamu ni kiumbe ambaye sekunde 5 mbele hajui kutatokea nini. Mwanadamu ni kiumbe ambaye hata mbu humwezi. Yaani hata mbu, hata sisimizi wakiingia ndani huwawezi. Hata nyuki hatuwawezi. Yaani kakiumbe kanaitwa nyuki, mwanadamu hakawezi. Tulipopoteza ufalme wa Mungu, we lost happiness, we lost protection, we lost our future. Tulipoteza furaha, tulipoteza ulinzi, tulipoteza kesho yake. Tunaishi duniani kama wanyama, kama watoto ambao wamepoteza familia, wamepoteza baba yao. That's why we are dying, that's why we are killing each other, that's why we don't, yani hata mtu uwe nani, hata uwe rais, hata uwe tajiri, hauna amani. Tunapohitaji kingdom of God, we need the presence of our God. Tunahitaji uwepo tena wa Mungu katika maisha yetu. Our Father, Baba yetu uliye mbinguni, uje asimame na sisi. We are children of, sisi ni watoto wake. Hakuna unachoweza kufanya katika maisha hapa, hauwezi bila uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
Now, Mungu akiwepo, manake atatupangia taratibu na sheria za namna ya kuishi. Sasa leo tunajipangia wenyewe, tunaishi maisha tunayotaka wenyewe. That's why no happiness. Tena injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa. Tumrudishe Baba yetu wa mbinguni aje atutawale, ndipo tutaenjoy maisha haya. Mungu awabariki sana. Amen.